Mlekwa vipi?
Safi.
Safi kweli.
Shwari.
Da, kama hutojali rafiki yangu, mimi nilikuwa na story na wewe. Maana kitambo na kufukuzia.
Hebu naomba uniache. Maongezi gani?
Sasa nikuache vipi? Mimi ndio kama umevurugwa, mimi ndio nitakusawazishia hayo mambo. Si unajua wanaume tupo kwa ajili yenu bwana. Mbona hivyo?
Hovyo. Niache huko.
Acha hizo wewe, mbona hivyo mtoto afu ile? Lakini poa tu. Mtoto lazima nikomae naye.
Samahani mume wangu. Naamini utakuwa umechoka. Ila nilikuwa naomba mara moja tu tukae pale tuongee.
Sasa
Udugu wangu.
Suna wewe.
Niambie rafiki yangu.
Safi, ngoja kwanza nianike mbilimbi.
Haya.
Karibu udugu wangu.
Asante, nakaa. Za hapa. Safi, niambie. Nimekaa nyumbani, nimejiona mpweke sana. Kwa hiyo nimeamua nije hapa kwako, tupige stori moja mbili tatu.
Ndio huko ulikotoka.
uko salama tu.
Yaani mwenzio leo nina siku kama ya pili hivi au ya tatu. Shemeji yako kapiga simu anataka aje huku.
Shemeji yangu gani sasa, ni Danda, Poshi au Mwatenga?
Kiduchu. Kanipigia simu kaniambia, nikamwambia ngoja niongee na shemeji yako. Mimi tena nikajisahau. Hivyo hapa nimetoka kuongea naye ndo ananikumbusha. Na bahati nzuri na wewe sio muda mrefu ndo unafika. Nikasema afadhali kabla sijasahau nikufikishie ujumbe. Maana nimeona sio vizuri nimwambie tu nimruhusu yeye aje huku bila mimi kuongea na wewe. Na ndio maana hapa nikaona ni vyema nikufikishie.
Unajua mtu kama kashapiga simu na kweli amejizatita na uwezo wa kukaa huko kijijini, basi sawa, halina tatizo. Ila tu siku anayokuja akupigie simu kwamba ndo natoka, na wewe uende stendi ukampokee, maana hali halisi ya kijijini mwenyewe unaijua. Sijakaja tena mtoto wa watu tukaanza kutafutana huko. Sawa.
Kwani usiende kumpokea wewe?
Basi atakapokuja tena kumpokea utawili make unataka uanze ligi tena.
Basi sawa, haina shida.
Mwenzako shoga yangu nina umbea hapa.
Mbuyu.
Yaani umbea huo hujawahi kuusikia.
Umbea gani huo shoga yangu?
Si nilienda kwa Taila nikamkuta mwanamke mlangoni kwake.
Mwanamke?
Baba nitaka nianzishe mtiti sio mchezo. Sasa hivi sijui ungenikuta jela, sijui ungenikuta mchwari. Bahati nzuri akaja shemeji Kwiza. Ndo akaja kutetea, kumbe alikuwa ni mwanamke wake. Ndo kidogo roho yangu ikatulia, maana sijui hata yule mdada ningefanya. Sasa hivi kama sijakuwa mchwari ningekuwa wapi huko jela? Unavyoona hapo mzee.
Pole shoga yangu. Sasa shoga yangu, kila siku mimi waga nakwambia, leo umeenda umemkuta huyo mwanamke sio mwanamke wa mchumba wako, ni mwanamke wa Kwiza. Siku nyingine ukienda ukimkuta mwanamke mwingine hapo itakuwaje? Si ndio mtaanza kupigana mpaka basi.
Yaani labda huyo mwanamke awe wa mtu mwingine. Lakini akiwa watawili, huo mtiti wake pale.
Mbona patachimbika bila jembe?
Lakini rafiki yangu kila siku nakwambia kitu. Uyajuae na TAWILE la kwao moja.
Mbona mimi sina wasiwasi naye na wewe naye mada zako kila siku hizo haziishi.
Kama ni hivyo hamna shida, ila hivyo siku tu kweli utajulikana.
Sawa lakini
Sawa, hapo mimi ndo nachokupendeaga mke wangu. Unajua mke wangu wewe bwana una busara sana. Yaani ulifundwa ukafundika. Yaani kwa kifupi wewe sio msungu. Yaani angekuwa mwanamke mwingine sasa tena kuuliza ndo mdogo wake anataka kuja hapo tena maswala ya kushauriwa hataki. Hiyo ndugu yangu mimi si na nini hapa lazima aje, kwani mpaka nimuelekezee nani? Angejichukulia mamlaka vile anavyotaka. Na kwa kuwa ulifundwa hujafundika na wewe sio msungu ah. Sawa. Hem, twende ndani sasa. Sijui kadondokewa na joka hapa Mungu akawa.
Shikamoo kaka.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Tumpe.
Ulikuwa kwa Tumpe. Sawa.